Story na za jezi, turudi kwa ndugu yako Haji Sunday Manara Bugatti. Faini milioni 20, kufungiwa miaka 2, lakini alienda mbele zaidi katu, aliongea vitu vingi sana kwenye press yake ya mwisho. Tulipiga story na Makalebela jana, alisema tuna hizi kanuni zinapaswa kuwa fair, tutizame na watu ambao wanaendelea kupushi soka letu. Binafsi unazungumziaje kwa ufupi ama kwa uchache sakata la Haji Manara na hukumu yake?
Haji Manara, mimi hata kitu cha kumhukumu mimi hata si, yani ukikiangalia vizuri hata sikielewi. Mbona nasikia tulimkuta na sigara, mara alikuja na kibiliti. Nifikia alikuja na kibiliti, sigara. Sigara ambayo inalipiwa kodi, inajulikana kila mtu. Tena unahitaja brand ya watu kabisa. Unahitaja alikuja na embassy. Unajua Manara ni mtu ambaye nilisemaga kwamba ni Manara amepewa karama na Mwenyezi Mungu. Manara ukimwangalia vizuri, Manara yani tukisema tunaogopaga kusema kama nabii tunakufuru, lakini Manara ni mtu ambaye ni binadamu ambaye tofauti na binadamu na sisi wengine. Manara yani yuko tofauti tofauti. Sasa yule pale Manara ukimwona unavyomtanga Manara anakubalika na kila mtu. Manara maneno yake anayotoa Manara anaweza kukwambia kunywa maji utapona, basi unakunywa maji unapona tu. Sisi Yanga tulikuwa na imani na Manara. Sasa unavyosema alikuja na sigara embassy. Unajua kesho ninavyokuambia au kesho kutwa embassy wanaweza kuja kumpa ubalozi Manara. Yaani unamtangaza Manara wewe bila kujua. Unampadili Manara wewe bila kujua. Unajua unamuua kwa sababu yule unampiga mawe mtu kwenye shimo, unarusha mawe, mwenzako anayapanga ile mawe anatoka nje anakimbia. Sasa Manara unampiga, unampiga mkwisho mawe mengine yale mwenzako anatengeneza kwa daraja anavuka anaondoka. Alikuja na embassy anaondoka. Sasa Manara mimi naona walimuonea. Walijibishana na Rais Karia, alimwambia eti wewe mimi uniwezi unanitafuta mara tatu sijui na nini na nini. Huyo mwingine alijibu nini? Karia alikuja pale kama ni mshabiki wa Coast. Manara alikuja kama mshabiki wa Yanga. Pale kwa Manara izungumzii timu, alikaa tu anaangalia mpira VIP na yule jamaa alikaa tu pale anaangalia mpira. Sasa unakujaje kumwambia mtu kwamba bati yenu chupi zimejaa kinyesi? Sasa hilo si tusi kubwa la nguoni. Hivyo sisi watu wa Yanga tuko milioni ngapi? Tukisema tuandamane tukufuate katika nyumba yako, sisi tunakuvamia. Lakini sisi wa Tanzania tuna heshima, alafu tuna adabu, alafu tumelelewa sisi wa Tanzania tumestirika sana. Yale maneno sisi asiturudie tena kutuambia sisi tuna kinyesi. Sio tabia nzuri. Sisi tunasemaje, sio tabia nzuri, na akirudia tena sisi wenyewe tutachukua sheria tunazozijua sisi. Tutaenda kushtaki vile vile. Inakuwaje unagombana na mtu huyu kesho huyu kesho huyu kesho huyu kesho huyu? Manara sisi anatusemea sisi. Basi angikopa Manara hana adabu, ungetulia kama wewe ndio rais. Unatulia, unaambia watu mnamuona yule kimya. Kesho unakuja unamuita unamshtaki kwamba kafanya hivi kafanya. Usibishane hivi na mtu hivi. Kuna kitu kimoja, siku moja kuna media moja ilikuwa na mmoja Ridhiwani Kikwete. Ridhiwani Kikwete aliulizwa swali moja. Mbona kipindi cha babako kuwa rais Jakaya Mrisho Kikwete kuna watu walikuwa wanamtukana sana na kuna wengine yani walikuwa wanamtukana hadharani, kuna wengine yani wanaongea vibaya mno. Ridhiwani akamjibu yule mwandishi akamwambia, babangu mimi alikuwa ni rais, rais ni mtu ambaye ana nguvu kubwa sana, nguvu kubwa sana. Kwa hiyo rais akitumia zile nguvu zake kukuadhibisha wewe, unataka kumwadhibu mtu, utavunja watu wengi sana. Mfano mimi namwambia braza baba yetu Karia kwamba mimi hata mimi nikisema Karia umekosea, akiniambia kesho usije uwanja wa Taifa, mimi nitakuwa siji, sababu mimi sina chochote, nitakuwa siji, lakini utaadabisha wengi sana, wengi sana utawavunja. Kuna maneno mengine inabidi upotezee kama hujasikia, ili upate kuishi na kama ukiwa mtu wa familia unajua kabisa mtoto wangu pale kafanya vipi, ngoja nipozee, kavunja penseli. Mimi mwanangu namnunulia penseli kila siku shuleni anapoteza, lakini nanunua nyingine. Lakini ukiamua kila siku mpige, kila siku mpige, utamvunja. Kwa hiyo rais yeye anapopewa maneno na watu kwamba fulani kafanya hivi, aseme achana naye, mtoto mdogo sana. Alafu sasa hivi mambo ya Instagram haya nini nini, mambo ya simu, apuuzie, asisikilize maneno ya kwenye simu sana. Kuna watu nilikwambia kwamba tangu mtu akiamka tu asubuhi kazi yake ni kutupa madongo, kutupa madongo, utavunja, utamvunja, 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 mwisho utaonekana rais huna sifa. Rais wa TFF huna sifa. Alafu hicho cha kwanza. Kuhusu Haji Manara nishakufafanulia kwamba ameonewa. Na sio Manara tu, wengi, ila hawana sauti ya kupaza.
Ila ni kwa sababu sheria imeshatoka, Haji Manara atafuata taratibu kama za kukata rufaa atafanya. Na faini ya milioni 20 haijawahi kutokea duniani. Kwa hapa Tanzania eti mtu apigwa faini ya milioni 20, sijui kama taratibu hizo zipo. Kama zipo hizo basi hakuna hizo taratibu. Hizo ziachwe kabisa. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunapoenda huku tunakwenda kisasa, tunakwenda kiutamaduni wa kisoka. Kwa hiyo naomba soka letu liende vizuri, marefa wawe wana heshima, wawe na adabu, wafundishe nani, wachezeshe mpira vizuri. Mpira sasa hivi una hela, mpira sasa hivi unaangaliwa na kila mtu duniani. Kwa hiyo sasa etu isiwe mechi kama ile Yanga na Coast, isiwe tunafunga goli la 4, refa unakataa kwa sababu Yanga alishashinda goli 3, eti unafanya fair. Hapana. Sisi tuachie mtu tumpige hata 9. Kwa sababu kama timu ile tulikopo nayo sisi, ile timu tulikopo nayo sisi haijawahi kufungwa mechi hata moja. Tumechukua makombe matatu. Ngao ya Jamii kapigwa mtu, tumechukua kombe. Mayele kamtia kidude Simba, tumechukua kombe. Sisi nani Azam hii tumempiga, tumemtoa Simba, tumepiga. Unajua hizo zote mtu anapigwa hizo. Simba anapasuka ujue. Sisi Yanga ujue tuna habari, hatuna habari mbaya. Tumempiga Simba, katoka Azam. Tumechukua kombe, tumempiga Coast. Tumebeba. Tumekuja ligi kuu tumebeba. Tumecheza michezo yote, hatujafungwa hata mechi moja. Hatujapoteza mchezo hata mechi moja kwa wachezaji wale. Sasa hivi sisi tunarekebisha tena, eti wale sisi unaona tunarekebisha sasa. Tunawatoa wengine tunaingiza wengine. Baba, sisi tunapoendea sisi hatufungwi na mtu yoyote mpaka dunia inaisha.
Unatuahidi nini wakati tunajua kuna mechi inakuja dhidi ya mtani hapo Agosti 13?
Ananyongwa mapema sana.
Kubali.
Sasa wewe sasa hivi utamkaba nani? Morrison?
Yuko Misri ujue.
Misri sikaenda kuangalia Firauni. Misri kaenda kuangalia Firauni na Ahmed Ally kaenda kujifunza alifu bete, hajui kusoma. Kaenda kujifunza Qur'an. Manara tukashazipitia hizo. Kucheza na ligi daraja la pili wanapigwa goli 2. Umeenda kucheza hasa unakwenda Misri ni sasa kama unaenda kugongo la Mboto. Yaani ya Misri. Kwa sababu juzi mkuta Ahmed Ally anaongea ndege zinampitia kichwani nyingi. Sasa kule Misri Gongo la Mboto. Unaweza ukaenda Misri lakini ukaenda Gongo la Mboto. Sasa sisi unaenda Misri unaenda kukaa mabweni bwana. Aya, umeenda Misri na wachezaji wako wote hao nani, wengine wanakuja nusu nusu kama fungu, kama dagaa. Mara ukaja kesho, ukaja kesho kutwa, huu mtondogo. Misri ya wapi? Beba timu nzima nenda kakae kambi. Unaenda Misri unafuata baridi. Baridi Njombe lipo. Unaenda Misri unapata lugha ya Kiarabu. Hapo watoto wanafundisha madrasa. Unaenda Misri kucheza na ligi daraja 4. Misri si bora uache tu kaya hapa.
Kama ulivyofanya nyinyi.
Kama tulivyofanya sisi Evertown ile pale Evertown watu waliiomba ile waje kukaa pale. Watu wamekuja katika ligi kuu kwamba jamani nyinyi mkienda zenu nje ya nchi sisi tunaomba tufanyie kambi pale. Kwa sababu ile pale nchi kibao zimeomba, za timu kibao za nje zimeomba kuja kufanya mazoezi pale Avic Town. Tukamwambia sasa tunafanya sisi wenyewe. Tunataka tumwangalie Azizi wetu hapa hapa. Na hali ya hewa izoe Aziz Ki hapa hapa. Bigirimana izoe hali ya hewa hapa hapa. Sio eti Bigirimana tunamchukua hapa tunampeleka Misri. Tunakuja kwenye ligi tunamleta hapa. Kama baridi ya Bigirimana kakaa Newcastle Uingereza kule. Kawaona watoto wa kishua, kacheza na watoto wa kizungu, Bigirimana fresh. Hakuna sisi ya mtu mshamba pale. Kila mtu pale kashaka Ulaya. Aziz Ki kashaenda Ulaya karudi, passport zimejaa mara 9 anabadilisha. Umeona sisi kwa hiyo sisi hatuwezi kwenda kule Misri. Misri ni Afrika. Tunatoka Afrika tunaenda Afrika. Ndio nini sasa? Sisi tuko lengo letu twende Uturuki. Turkish. Lakini kutokana na mambo ya passport na nini na nini, mambo ya vita USA pale na nini, vita ya Urusi na pale ni karibu na Urusi, tabu, alafu wachezaji wengine hawajafika kina Aziz Ki waende kwa mafungu mafungu, hapana. Avic Town pale pale. Kitanda anacholalia Faisali Kagere hawezi kulalia kwa sababu kitanda cha Avic Town pale unakuta mara hali ya hewa baridi, analalia kitanda chenye joto chenye baridi, ikifika hali ya joto na iko baridi, ikifika joto baridi kwa joto. Kwa hiyo pale pale ni kama Ulaya. Kwa hiyo ndio maana tukaweka kambi pale pale. Hii Yanga iogope safari hii.
Bwana, niseme asante kwa timu yako.
Asante sana, nashukuru.
Tumeweza kupiga story na Official Mume, tumejua vitu vingi kutoka kwake, lakini pia umemwona na jezi ya nyeusi ikiwa na saini ya wachezaji wote ma legend ambao wamewahi kupita kwenye klabu ya Young Africans kwa mafanikio na wengine pia hawakuwahi kupata mafanikio, na ametupa maana jezi zote tatu ikiwa njano, nyeusi pamoja na kijani. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine, niseme asante kwa timu yako.
KAS Media Infos Updates.
News and Gossip in Town, yote ndani ya KASI MEDIA. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana, tukuletee zote kiganjani. Wow.